Evening, the Bukedde family. Today again, we're here for the Bukedde business. Today, I want us to talk about something very different. Although I'm not feeling very well, but I've just decided, I've watched this video and I've just decided to let people know about the devil in the world right now. In England, there is the biggest TV show in the world. And I'm so surprised that they are now allowing the devil to come on stage. Those people who have been saying, oh, hizi vitu za wakina Obinna ni content tu. Mtajionea ile sasa, kwa sababu this is a TV show. Na hawa ndio watu wenye huwa mnaona kabisa wakina Simon Cowell and others. Eh? Hawezi sema ati mtu alikuja hapa akaanza kufanya content kwa stage. Ni vitu real. The devil is real. The devil has come na cheki. Yaani kama unaona ati Simon ana allow vitu kama hizi zikuje kwa stage. Our children are watching. Eh? Everyone is watching. What is he trying to show us? That the devil is okay, isn't it? Eh? Utasikia mtoto wako akikwambia siku ingine ya kwamba mama, shetani hana ubaya. Eh? Kwa sababu anaziona kwa stage na probably hata yeye ametaka sana afike huko kwa Simon Cowell kwa Britain's Got a Talent. Sasa akiona wewe ukisema shetani mbaya na ameziona kwa stage ya Simon, atakwambia we mama, wewe ndio unitakii. Just watch this and tell me if this is a talent. Eh? Kuna watu wako na talent huko nje wengi. Niambie kama hii ni talent. Eh? What type of talents are these? Ushetani ndio unatuletea hapo hivyo kutuambia it's a talent. Mwona hiyo talent? Eh? Kama wewe unaamini ya kwamba hiyo ni talent, maybe tu mimi ndio niko na ubaya na shetani. Wewe kama unaamini hiyo ni talent, comment hapo chini uniambie that's a talent. Hmm? Mtoto wako tu ametoka ameenda stage anaenda kuperform ile talent Mungu amempatia na anafanya vitu kama hizo. Hmm? Wewe utafurahia?
I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven.
You came from heaven.
Watoto wao matoli ati, "Hey, papa, twende nikununulie sawati, twende nikununulie kule kutoli kukubwa utakuwa unalala nako kwa malazi." Eh? Umeona hiyo kitu msichana ametoa hapo? Hiyo ni shetani. Unapatia mtoto wako kulala nayo kwa malazi, ikifika usiku wewe unalala, yeye anaamsha mtoto kuanza kufanyia mtoto vitu za ajabu. Hmm? Ati kwa sababu umeona wazungu, oh, wazungu wananunulia watoto wao toli, watoto wanalala na toli, mtoto akuwe na kampani gani? Wacha mtoto alale. Hey, mimi nikiona uto tundege tukitoka huko, wa kwanza nilikuwa nafikiria, hey, huyu ni mzuri, huyu sio mbaya, huyu anaweza kututengenezea mandege za kukula. Kitoko kitoko nikaona ndege inakuja sasa ile kubwa, nikasema basi, hii ni kama ile yenye Obinna alitengeneza kuku. Pengine huku kundege ni kukubwa pia, tunaweza chinja tu tukule kama kuku. Kidogo kidogo, si mimi nikaona nyoka, yaani msichana, kasichana kamechange into nyoka yenye iko na vichwa sijui ni nne. Haki ya Mungu, mimi I don't know. Watu tembeeni na Biblia kila mahali penye mnaenda, kibeti yako vile tu huwezi acha phone, usiache Biblia. Najua it's so easy to talk, but let's try, let's try.
Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari. Oh, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari.
Sisters and brothers, let's just be serious here. You see, your child comes from school and tell you, "Daddy, Mommy, I have a talent. I want to perform in front of my parents and my siblings." Katoto kanakuja kanasimama hapo hivyo, baada ya kukula supper, kanaanza kuperform talent yake, alafu kanachapa hiyo nyoka hapo hivyo, inaanguka hapo vile huyo msichana amefanya hivyo. Nataka tu niambie ukweli, utaamini huyo ni mtoto wako? Hmm? Ama kutaamuka asubuhi ukimbie uende shuleni Uchunguze ni nini ilifanyika kwa huyu mtoto jana. But apparently in England that's normal. Hmm? It's not normal, but they want people to believe that it's normal. They want children to see that the devil. Hii kitu ya radi ilitendeka pale kwa Obinna, eh? Sally na wale wasichana wake wao walikuwa wanakuja hapo wanatupia watu radi, hata washaitupia Obinna radi. Guess what? In Kenya we called it witchcraft, lakini in England is a talent. We nielezee tu, toa tu hapo comment uniambie ni wapi tunakosea sisi kuita witchcraft na wengine kuita talent, tunakosea wapi? Guys, this is real. This is real. Someone is performing on stage. It's not a content. Si ati mtu tu ame create vitu akaweka hapo hivyo, ni kitu real inatendeka. Eh? Niambie kama nitakaa kwa hiyo stage hata kama nilipa pesa. Hii wameanza kutukosea sasa.
Nataka kukuambia ya kwamba hii ndio moto utachomwa ukinifata. Hmm? Unajua shetani uwanga kamati mtu kwa nguvu, unaenda voluntary. Sasa sahi anakuonyesha tu hii moto, unaona vile inachemka, ndio yenye utachomeka ukiingia ndani, mkipeleka kuchukuana na macho huko, ati mnaenda kuchukua 7000, eh? Ati mnaenda mna sacrifice watoto wenu, wazazi wenu, ati kwa sababu mnataka kuwa matajiri. Ndio hiyo moto hiyo kenyewe kanachezea ndani hivyo, lakini siku ile utaenda na kuambia dada yangu, ndugu yangu, haitakuwa ya kuchezea ndani.
Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to earth, yeah, to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name.
Kama una watch movies za Levin TV, ushaiona Obinna akigeuza mtu kuwa mawe? Obinna ashawaifanya hii kitu na nimeona ikifanywa huku tena huku England. Sasa mi nataka kujiuliza, kwani hawa waganga ni wamoja? Lakini ni ukweli, shetani ni kale kamoja tu na Mungu pia ni mmoja. That's why they are performing the same miracles, kama kugeuza mtu kuwa mawe, kuleta thunder, vitu kama hizo. Yaani shetani ni ule mmoja tu, ule wa Amerika, ule wa wapi, wa Afrika, ni shetani.
Slay Queen tunaendanga kwa TikTok, tunaenda tunavuruta hivi butterflies, tunaleta kwa karibu na kichwa yao, tunataka kupiga picha na butterflies. Umeona mahali butterflies zinatoka kwa TikTok? Nyi mjifanye tu hapa hivi ati TikTok, ati tunataka kupiga picha zile zinaonekana mzuri, ati TikTok, ati butterflies zikuwe I'm like a butterfly. I'm telling you, have you seen where the butterflies are coming from?
Serikali imesimamisha zoezi la kusajili Wakenya kwa sarafu ya cryptocurrency iliyokuwa inaendelezwa na kampuni ya Worldcoin kwa sababu za kiusalama. Mamlaka ya mawasiliano nchini pia imeelezea wasiwasi wake kuhusu ukosefu wa uwazi wa usalama wa data inayokusanywa kwa kuwashawishi wasajili na zawadi ya hela, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Kupigwa breki kwa shughuli zinazoendelezwa na kampuni ya Worldcoin ya usajili wa Wakenya kwa kuwachungua macho imeashiria utata unaozingira zoezi hilo ambalo limewavutia maelfu ya Wakenya. Wizara ya Usalama imeamuru kusimamishwa kwa zoezi hilo hadi pale idara zinazohusika na data na usalama wake zitakapothibitisha kuwa hakuna hatari yoyote kwa umma. Na saa chache baada ya waziri wa mawasiliano Eliud Owalo kuwaondolea shaka Wakenya kwamba Worldcoin inaendeleza shughuli nchini kwa kibali na ufahamu wa afisi ya kulinda data, mamlaka ya mawasiliano pamoja na
Msidanganywe, Wakenya wenzangu, msidanganywe. The devil can do anything. Wewe unajifanya hapa unaenda kupeana macho zako huko hivyo kuingiza, yani ni kama unajiunga na ushetani kwa sababu ya 7,000. Mbona wasipeleke hiyo kitu huko kwao ng'ambo, waseme okay, now tunaenda kupata macho ya mtu kuchukua picha kwa shilingi, let me say in pounds, £30 or £35. Mbona wanaipeleka Kenya? Kwani wanatuona aje? Hmm? They are targeting, wana target wa Afrika. Msikubali, msikubali, mtu asikubali hapo ati hapana, ati hii ni kitu imefanyiwa usajili. Don't accept.